Nataka niungane naye Wafula ambaye kidogo katika awamu ya kwanza kulikuwa na hitilafu kidogo ya intaneti upande wake, lakini nataka niungane naye tena. Wafula, bajeti inasomwa Alhamisi na wewe kama mhasibu na uhakika kuna maswala ambayo umeng'amua ng'amua, lakini tuangalie tu maswala ambayo yanaendana na watu wenye ulemavu, hususan ulemavu wa ngozi. Unadhani kuna jema kwenu katika bajeti hii ama bajeti hii nyinyi pia mnalalamika kama Wakenya wengine?
Kwa bajeti mwaka ujao kwa watu walio na ulemavu wa ngozi, ile pesa ambayo ilikuwa imetengwa ambayo ni milioni 100 itabaki vile vile. Ni pesa ambayo itatosha mahitaji yote ya watu walio na ulemavu wa ngozi? Hapana, lakini hiyo ndio tumepata na haijaguzwa vyovyote vile. Kwa hivyo tutaendelea kufanya programs zetu za kusupport watu walio na ulemavu wa ngozi the best way we can kama shirika ya watu walio na ulemavu. Na vile nilikuwa nasema, ukisema ni kununua tuseme sunscreen lotion, bottle moja ya 200 ml inatoka between 2500 to 3000. Na ukiona mtu mmoja ambaye ni mtu aliye na ulemavu wa ngozi anahitaji bottles kama hizo ngapi? 12, bottle moja mwezi mmoja. So kwa mwaka mtu mmoja aliye na ulemavu wa ngozi anahitaji kuwa na 12 bottles ya sunscreen lotion peke yake. Hatujaongea kuhusu after sun na lip balm. Na ukichukua on the higher side for budgeting purposes unasema ni 3000, alafu tunasema from our database tuko na watu walio na ulemavu wa ngozi tuseme tu ya around 3,000. So ukichukua hiyo 3000 times 3000, that is already 9 million for 1 month. Okay, 9 million for 1 month for all persons with albinism, kwa watu walio na ulemavu wa ngozi kwa mwezi mmoja. So ukisema 9 million hata upige na miezi 10, hiyo ni already milioni 90. So allocation ya 100 million yenye tumepata, ndio tunashukuru tumepata, inasaidia kwa sababu hatupeani mafuta peke yake. Kuna pia kama saizi tuko Vihiga na niko na wenzangu wengine wako huko Mombasa, upande wa Kilifi. Tunafanya kitu ambayo inaitwa skin cancer screening ya watu walio na ulemavu wa ngozi, kwa sababu tuna watu ambao walio na ulemavu wa ngozi ambao wamepata saratani ya ngozi kwa kujiexpose kwa jua. So hii exercise tuna include dermatologist, na pia nashukuru Daktari Moyai ambaye mko naye hapo kwa studio. Tulikuwa na yeye pia wiki iliyopita tukienda counties kadhaa upande wa Central na huko Ukambani, na tukapeana hizo services. Hii yote inahitaji pesa. Yeah? Hiyo yote inahitaji pesa na
Naam.
pesa
Aha.
zaidi. Tunajaribu zaidi.
Okay, asante sana Wafula. Tunaelekea katika siku ya kuadhimisha siku hii ya watu wenye ulemavu tarehe 13 siku ya Alhamisi. Tunapoelekea pale tunaadhimisha miaka 10 tangu kuasisiwa kwa siku hii kuweza kuadhimishwa kote ulimwenguni. Tunapofika pale, kipi cha kujivunia katika miaka 10 tangu kutambuliwa kwamba kuna watu wenye hali spesheli ambao wanahitaji mahitaji spesheli?
Kuna mambo mengi tu ambayo tunaweza kuweza kucelebrate ama kusherehekea siku hiyo. Mmoja wapo vile unasikia wanazungumzia hapo ya kwamba hata serikali yenyewe kuketi tu na kuanza kufikiria kupangia hata bajeti kuhusu hiyo ni jambo ya kusherehekea, kwa sababu mbeleni haikukuweko, na kama wanaweza fikiria kuketi na kuanza kuiweka hata kwenye bajeti ni jambo moja ya kucelebrate. Nyingine ni kwamba utaangalia kwenye hatua zote za serikali, Utapata pia kuna sehemu za kazi zimetengwa kwa watu walio na ulemavu. Unapata ya kwamba tuna jambo ya kusherehekea siku hiyo. Unapata pia tuna katika hali ya kuhamasisha watu waliokuwa na talenti ya uimbaji, wa kucheza, wa kufanya michezo yoyote, unapata siku hizi wamejitokeza na wako na platform. Hata kuna wengine wamejiendeleza na kuweza kujisimamia kimaisha kupitia hata talenti zile ambazo wako nazo. So hiyo yote ilisababisha katika hii hali ya miaka 10 ilitupia na fursa ya kwamba watu walio na ulemavu wanaweza wakajitokeza na kujisimamia kimaisha na kufanya vitu zingine kama watu wengine. Kwa hivyo siku hiyo pia hatutafanya tu kusherekea, bado kama vile unasikia daktari pia amesema tutakuwa bado na ile screening hapo KICC. Tutafanya bado hiyo screening ya kansa siku hiyo pia, na pia tutakuwa na debate ya pia kujua changamoto ambazo ziko bado kwenye community ambazo hazijaguswa na zinatakikana kuelezwa siku hiyo. So kwa hivyo siku hiyo tunaalika tu watu wengi kama Africa to Africa Mediation tumetangaza kwa watu wote wenye wako na wakati siku hiyo waweze pia kama wana neno la kuchangia, tumewapia platform ili kwamba waweze kuja, ili kama mashirika ambao tunafanya hii kazi, kuna jambo hatujagusia ama hatujaeleza ama hatujaweza kuitokeza kiwazi, na wana idea ama kuna neno wanafikiria inaweza ikafanywa yenye haijafanywa, tunawaalika siku hiyo KICC ili kwamba waweze kutueleza mambo mengine tunaweza kuyafanya. Kwa hivyo siku hiyo tunawaleta tu watu wote ambao wamehusika tayari na wale hawajahusika na wale wana moyo pia wa kusaidia. Na pia tunaalika pia wahifadhi wengi, kama vile unasikia kwenye bajeti hiyo pesa ambayo imetengwa haijatosheleza. Na siku hiyo tunawaalika mashirika mengine, hata watu wana moyo wa kusaidia wakaweza kujitokeza ili kwamba tuone ile serikali haijaweza kufanya, mashirika yanaweza kuifanya kupitia wahifadhi. Na mashirika ziko ngapi ambazo zinafanya hizi kazi, ili kwamba pia zikaweza kutambulika, kwa sababu tunajaribu kuavoid ile kitu inaitwa duplication of program, ya kwamba tunashikilia sehemu moja na kuna sehemu imeachwa kando. So hiyo siku tutakuwa tukizungumzia ni nini haswa hatujagusia sana kando na hii miaka 10, ni nini tumekazia nyingine tukaacha nyuma. So siku hiyo tutakuwa able kujua kwamba hapa ndio tumefika na hii imebaki nyuma, tunaweza kufanya nini haswa hii jambo ambayo imebaki nyuma ikaweza kusonga mbele hivi ikaweza kufika, kama ni sehemu ya elimu, kama ni sehemu ya matibabu, kama ni sehemu ya kutafuta kazi, kwa sababu tunaongelea sana pia kwa mashirika na wafanyabiashara wa kibinafsi kuweza pia kutenga nafasi za kazi pia kwa watu wa ulemavu wa ngozi, kwa sababu hiyo ndio pia tunajaribu na hiyo yote tutaizungumzia siku hiyo hapo KICC.
Ndio.
Yeah.
Daktari James, katika miaka 10 ambao tangu siku hii ianze kuwatambua nyinyi mupo, unadhani ni kipi kimefikiwa na wapi ambapo unataka tuweze kufikia kama taifa na ulimwengu?
Nashukuru na napenda kusema kwamba ningependa kutambua ambao walianza safari hii ya kuweza ku enlighten dunia kuhusu mambo ya watu walio na ulemavu wa ngozi wakiongozwa na Mheshimiwa Isaac Mwaura, wakiwa na ndugu yangu ambaye anaitwa Alex na wengine kadha wa kadha ambao walianza mbali sana kuweza kututambulisha katika dunia na kuleta uhamasisho kwamba tupo na tunaweza kuishi maisha kama watu wengine.
Yes.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba miaka hii 10 imekuwa miaka ambayo ni madhubuti, miaka ambayo ni miaka nzuri. Tumeweza kutambulika katika dunia na katika Kenya. Ile stigma, sijui stigma tunaita nini na Kiswahili,
Unyanyapaa.
Yeah,
unyanyapaa, ni kweli kwamba umepungua kwa asilimia kubwa sana.
yeah.
Zamani nakumbuka tukiwa wadogo, ukijaribu kutembea kila mahali unaitwa mzungu, mzungu, mzungu. Na wakati huu yes, bado tunaitwa mzungu, mzungu, lakini imepungua sana kwa sababu ya uhamasisho ambao umekuwa kwa hiyo miaka 10 ambayo imepita. Na jambo la pili ambalo ni muhimu sana ni kwamba tumeweza kupitia hawa viongozi wetu wakalobi kwa parliament Na tukaweza kupata support hii ya sunscreen lotion. Sunscreen lotion ni kama Mungu wetu wa pili, kwa sababu watu walio na ulemavu wa ngozi, jua kama vile Bwana Wafula alisema ndio adui namba moja katika maisha yetu. Unapokaa kwa jua kwa muda mrefu, hiyo miale ya jua, the ultraviolet rays, zinakupiga sana. Kwa nini zinakupiga? Kwa sababu hauna chembe chembe ama cells ambazo zinatengeneza protection ama uzuiaji wa kuchomeka ambazo zinaitwa melanocytes. Hizo cells zinatengeneza melanin, ndio unaweza kuwa mweusi ama unaweza kuwa daka kidogo, ndio sasa jua iweze isikuingie sana.
Ndio.
So sisi tunakosa hiyo. Kwa hivyo unapokaa kwa jua kwa muda mrefu, hiyo jua inaingia direct, inakuchoma, unaiva kabisa.
Naam, ni kweli nadhani hapo tunaufahamu kidogo kwa sababu ya muda. Daktari, wito wako ni upi kwa jamii yako hususan kuhusu ulinzi? Kwa dakika moja.
Kuhusu ulinzi.
Ulinzi.
Ulinzi ni kwamba tunahitaji zaidi kulindwa, kwa sababu nakumbuka kuna wakati kulikuwa na shida ya watu walio na ulemavu wa ngozi kuchukuliwa kama ni wanaweza tolewa tohara ama sehemu za mwili zao zina
Tolewa kama kafara.
maarufu kutolewa kafara. Wakati mwingine kulikuwa na hiyo changamoto kubwa, na lakini siku hizi ni kama imepungua. Kwa hivyo naona ni kama tuko nafuu kidogo.
Asante. Wafula, nikuhusishe kauli yako ya mwisho kwa dakika moja hivi. Wito wako kuhusu usalama wa watu wenye kuishi na ulemavu wa ngozi ni upi hasa?
Usalama wa watu walio na ulemavu wa ngozi number one, ama kwanza inaanzia, alafu pia nje hamasisha community ya kwamba watu walio na ulemavu wa ngozi wanafaa kuwa included the society by their contributions. Nitaisemaje kwa Kiswahili? Sio kwa sababu wako tu na ulemavu.
Naam, shukran sana. Huyo ni CPA Steven Wafula, nimshukuru sana kwa kutenga muda wake kuzungumza nasi adhuhuri hii. Nichukue dakika yako moja tu Makanda, neno lako la mwisho ni lipi kuhusiana na jamii hii kwa jumla?
Kwa jamii yote kwa jumla, naweza kuwasihi wazazi. Mimi hukazia sana kwa wazazi, watokeze watoto, wasiwafungie watoto kwenye nyumba, na pia kuhimiza mashirika ambazo wako na budget waweze kuangalia hizo pengo ambazo zimebaki, na wahifadhi wajitokeze ili kwamba tukaweze kuziba mahali serikali hawawezi, ili tukaweze kusaidiana sote kwa jamii. Na kama Africa to Africa Mediation tunaendelea kujitahidi ili tuweze kufikia sehemu zote za serikali na sehemu nyingine ili kwamba tukaweze kuhamasisha. Kazi yetu kubwa kama Africa to Africa Mediation ni kuhamasisha umma waweze kukubaliana na hii jambo.
Asante sana. Huyo ni James Makanda ambaye ni afisa kutoka Africa to Africa Mediation, na vile vile tumekuwa naye daktari tabibu kutoka hospitali ya Kenyatta National Hospital James Moiyai, na vile vile tumekuwa na CPA Steven Wafula ambaye ni mhasibu katika shirika la NCPWD. Kufikia hapo mimi sina la ziada, ila nikushukuru sana mtazamaji kwa kutenga wasaa wako kutazama jarida Jumanne hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.